Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji wa TBC1, leo unakwenda kujifunza uzalendo mahiri kabisa wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu kipindi cha leo kinaruka kumoja take two, kwa sababu kipindi cha leo kinaruka moja kwa moja kutoka katika eneo ambalo ndio roho, ndio moyo ambao unapiga mapigo ya kuhakikisha kwamba mradi wa kufua umeme kwa gharama nafuu, umeme wa maji katika mto Rufiji unaojulikana kama Julius Nyerere Hydropower ndipo unapotekelezwa. Ukiangalia nyuma yangu hapa unaweza ukaona mitambo inafanya vurugu. Mitambo unaweza ukasema kwamba kama vile imechanganyikiwa, lakini hapana, haijachanganyikiwa. Wafanyakazi ambao wanaendesha hii mitambo ni kwamba wana morali ya hali ya juu kwa kuzingatia kwamba mradi huu ni ukombozi kwa maendeleo ya uchumi ya taifa letu. Hapa tulipo ni moja kati ya maeneo 9 ya utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Ukuta unaoona hapa ndio unakwenda kutengeneza ukuta mkubwa kabisa ambao ni mwanzo wa kuzuia maji kutengeneza ziwa Nyerere. Wengine wanaita bwawa la kufua umeme. Mimi siiti bwawa, naita ziwa Nyerere kwa sababu ziwa hili litakuwa na urefu wa kilomita 100 na upana wa zaidi ya kilomita 20. Sasa huwezi ukaita bwawa, lakini kwa kuwa mfumo wa kisayansi na kihandisi unaita mabwawa, kwa maana kwa mfano Nyerere Dam, unaenda kwa mfano Cahora Bassa Dam, unakwenda Akosombo Dam, unakwenda Mtera Dam, basi tunaita dam. Lakini kwa hakika hili sasa ni ziwa, kama ambavyo Akosombo imebadilishwa kuwa Akosombo Lake, kama ambavyo Kariba imebadilishwa kuwa Kariba Lake, basi na hapa tunabadilisha inaitwa Nyerere Lake, kwa maana kwamba ziwa Nyerere, mahala ambapo ndipo patazalishwa umeme wa megawatt 2115. Nini ambacho unakwenda kushuhudia katika kipindi hiki? Unakwenda kukutana na msimamizi wa eneo hili la main dam, yani mahala ambapo ndipo panajengwa ukuta sasa wa kutengeneza lile ziwa na kuanza kuzuia maji. Huyu si mwingine bali ni mhandisi Kamugenyi Luteganya ambaye yeye kwa taaluma yake ameweza kupata mafunzo yake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akipata shahada yake ya kwanza mwaka 1980, shahada ya ujenzi au civil engineering, lakini baadaye alirejea tena katika chuo hicho hicho na kuweza kuchukua shahada ya pili ambayo tunasema ni masters, lakini safari hii katika uhandisi huo wa ujenzi, lakini akijikita katika usimamizi wa rasilimali maji. Ndio maana unamwona yuko hapa, kwa sababu hapa rasilimali maji inahusika kikamilifu. Lakini nataka tu nikupe wasifu mkubwa kabisa wa mhandisi Kamugenyi Luteganya ili atakapoanza kutema madini hapa uelewe kabisa kwamba ni mtu ambaye kwa hakika ana sifa ambazo zinastahili. Lakini wewe Mtanzania ambaye ni mlipa kodi, kodi yako ndio inafanya huu mradi utekelezwe, uwe na uhakika kwamba mtu aliyekabidhiwa eneo hili ni mtu mwenye sifa na utaalamu wa hali ya juu, kuthibitisha kwamba mtaalamu ambaye namleta hapa ni mtu ambaye amebobea katika taaluma na ndio maana amekabidhiwa kusimamia hapa. Nataka nikupe wasifu wake maridadi kabisa ambao utakutoa shaka ni kwa nini yuko katika eneo hili. Kwanza kabisa alihitimu shahada yake ya kwanza ya uhandisi mwaka 1980 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwaka 1987 aliweza kuhitimu masters ya uhandisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, safari hii akijikita katika Water Resources Engineering, na ndio maana unamwona kwamba yuko hapa kwa sababu uhandisi wa hapa unahusika pia na maji. Lakini nini uzoefu wake mwingine katika usimamizi wa miradi na kushiriki kujenga miradi ya kufua umeme hapa nchini na nje ya nchi? Mhandisi huyu amehusika katika ujenzi wa bwawa la Mtera ambalo baadaye lilikuja likawekewa mitambo ya kufua umeme na kuzalisha umeme wa megawati 80. Lakini vile vile alihusika katika ujenzi wa mradi wa New Pangani Falls na akahusika pia katika kutengeneza andiko la mradi wa Mandera Pangani, Mandera katika Pangani, katika mto Pangani. Huu mradi bado haujatekelezwa. Lakini vile vile alihusika katika ujenzi wa mradi wa Kihansi Hydro Electric Power ambao pia ulikamilika miaka ya 90 mwanzoni ukiwa unazalisha megawati 180. Lakini vile vile aliweza kwenda Uganda na kushiriki katika mradi wa kujenga kituo cha kufua umeme wa maji katika mto Kagera, eneo linaitwa Kikagati katika nchi ya Uganda. Lakini vile vile amehusika katika mradi ambao unaendelea kutekelezwa saizi kule katika mkoa wa Kagera, eneo la Rusumo, ambao unatekelezwa kwa ushirikiano wa Uganda, Tanzania pamoja na Rwanda. Unaweza kuona ni kwa namna gani kwa hakika mhandisi Kamugenyi Luteganya ni mhandisi ambaye ameiva, na ndiyo maana ameweza kuletwa katika eneo hili Kusimamia ujenzi wa ukuta ambao ndio utazuia maji kwa ajili ya kuanza kutengeneza ziwa Nyerere. Mtazamaji, kaa tayari sasa, namleta hapa aweze kukupa picha halisi ya nini ambacho kinaendelea hapa, na kwa hakika atuthibitishie, je, inapofika Juni 2022 tunakwenda kupata umeme wa megawati 2115? Mhandisi Kamugenyi Luteganya, kwanza kabisa naomba ujibu swali ambao nimewaambia watazamaji. Kwa hali ambayo mradi unaendelea, tuna uhakika wa kupata umeme kutoka hapa itapofika Juni 20 na 22, kwa maana kwamba miezi kama 10, 11 kutoka leo tunapozungumza.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza kabisa nafurahi kwamba mmekuja kupata habari ambazo mtaweza kuziwasilisha kwa wananchi kuhusu kazi inayoifanya hapa. Kusema kweli, kazi inayoendelea hapa mnavyoona, tunajenga ukuta wa bwawa. Tunajenga ukuta wa bwawa. Na huu ukuta ulisimama kidogo siku ya nyuma hapa katikati wakati kuna mafuriko mafuriko. Sasa mafuriko yamekwisha, huku pembeni tumeshajenga, tumekuja juu. Huku tumekuja juu, palibaki katikati. Hapa katikati tumeshaanza tayari na tumesha napanda kwa kasi kufikia lengo ambalo tunaitaka mwezi wa 11 tuwe angalau tufikia mahali pa kufanya nini, pa kuanza kufunga maji, kujaza maji mwezi wa 11. Na kama tukifanikiwa hivyo, ambayo tunaitumaini tutafanikiwa, basi ile mwezi wa sita mwakani mafuta ya kuendesha mitambo ambayo ni maji natumai yatakuwa yamepatikana.
Asante sana Mhandisi Luteganya Kamugenyi. Naamini watazamaji wamekuelewa kwamba tuna uhakika wa kupata umeme. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kabisa, kwa hakika hatuwezi tukapata ziwa Nyerere ambalo ndio litaweza kukinga yale maji ya kuweza kuzalisha umeme bila ya ukuta huu. Nataka wape sifa za ukuta huu watazamaji. Ukuta huu utakuwa na urefu wa kiasi gani? Lakini unene wake ukoje? Je, kwa mazingira na teknolojia hiyo tuna uhakika kwamba utaweza kuzuia maji yenye urefu wa kilomita 100 na upana wa kilomita zaidi ya 20? Ni maji mengi sana, na pia unafahamu cubic mita za hilo ziwa itakuwa ni ngapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kusema kweli, huu ukuta unaojengwa umesanifiwa na wahandisi washauri ambao wamebobea, ikiwemo sisi wa Tanzania. Sasa tumefanya kazi nao hao wahandisi. Kwanza tumeanzia kule kwa kutumia watu wa Ethiopia, tumefanya nao kazi katika usanifu, ile usanifu wa kwanza. Baadaye tukatoa usanifu wa kumalizia kwa hao ambao wanaojenga sasa hivi ukuta. Tumeuhakiki kwamba huu usanifu ni sahihi kwa kiwango cha maji ambayo tunataka kufanya nini, kubeba kwenye bwawa letu. Bwawa lenyewe hili, ukuta wenyewe utakuwa na urefu wa mita zaidi ya 131 na upana wa chini wa ukuta kitako chake utakuwa zaidi ya mita 100, mita 100 na kitu. Lakini kule juu, kwa sababu unakwenda unapungua kwenda juu, utakuwa na upana wa mita 10 ambacho ni inatosha kupitisha magari juu yake. Kwa hiyo kwa kusema kweli, katika teknolojia huu ukuta wanaita ni wa gravity, yani unatumia uzito wake kuhimili vishindo vyote vile, iwe ni nguvu ya maji, iwe ni matetemeko na nini, huu uzito wake unatosha kuhimili kiasi cha maji ambayo yatakuwa nyuma yake. Na sina shaka huu ukuta wa urefu wa mita hizo 131 na upana wa mita 100 na juu mita 10 unatosha kabisa kuhimili.
Asante sana mhandisi. Umeongea jambo moja limenigusa hapa kusema kwamba ili kuhakikisha kwamba taaluma ambayo inatumika hapa ni ya uhakika, mliweza kusaidiana na wataalamu kutoka Ethiopia, lakini pamoja na nyie mlioko ndani, lakini pia usanifu wa mwanzo kabisa ambao ulifanywa na kampuni ya Norway miaka ya 70. Nataka jambo moja ueleze watazamaji. Taarifa zinaonyesha kwamba mradi huu ulibuniwa miaka ya 70 mwanzoni katika serikali ya awamu ya kwanza ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pakafanyika usanifu, michoro na kila kitu. Lakini ilipofika 2017 ndipo ikaamuliwa kwamba mradi huu uweze kutekelezwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza, baada ya kuwa mmepewa hiyo taarifa, nini ambacho kilifanyika sasa wakati mnaanza kabisa maandalizi ya mradi huu mpaka leo tumefikia hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sema kweli, unapotaka kufanya kitu ambacho kishaanzishwa siku za nyuma, mara nyingi unarejea yale yaliyofanyika nyuma. Hapo nyuma kwa uwazilishi wa mwalimu wetu baba wa taifa, tulitaka kujenga huu mradi na usanifu unaonyesha kwamba ungeweza kujengwa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa inatoa kiwango cha umeme ambao unalingana na mahitaji ya wakati ule, na kwa kuangalia jinsi tunavyoendelea na kufanya kupata mahitaji zaidi, basi tungeongeza power house nyingine, power plant nyingine baada ya ile ya kwanza, na kama mahitaji yangeongezeka tena, unaongeza power plant ya mwisho ambayo ilikuwa inatosheleza kwa kiwango unachoweza kupata kwa eneo ile ambayo tuko hapa. Lakini kwa sababu nyingi ambazo siwezi kuzitaja, kiwemo za kiuchumi na mambo mengine, hatukuweza kujenga wakati wa Mwalimu. Lakini namkumbuka tu marehemu rais wetu aliyeamua sasa tuangalie upya na kujenga, na tukauangalie upya, tukaona sasa kwa mahitaji ya sasa tujenge sasa hii katika awamu moja, kwa sababu mahitaji ya kiuchumi kwa hali iliyopo sasa na hali tunayotarajia hapo baadaye, uchumi wa viwanda, tunahitaji umeme kabla ya yote, lazima umeme uwepo. Aliyaona hayo na yeye akafanya nini? Akasema sasa najenga kwa hela zetu. Ndio tukaanzisha mchakato, na hapa tulipo, bahati nzuri na tunamshukuru sana rais aliyepo sasa hivi, Mama Samia, amefanya kazi kubwa na marehemu, na sasa yeye amesimamia kama yeye alivyosimamia. Tunafanya kazi usiku kucha na yeye yupo nyuma yetu kila siku, anatupa encouragement nyingi sana, na wanaokuja watu wote wanaohusika pamoja na watangazaji, mnachofanya hiki kinatufanya sisi tupigane hadi kufa kupona, hadi huu mradi tumepata kile tunachotakiwa kukipata, kwa maana kupata umeme kwa malengo tuliyotarajia.
Vema kabisa. Nakumbuka kipindi cha serikali ya awamu ya tano, kweli kabisa kwamba timu ya Waethiopia ilialikwa hapa, na Waethiopia wenzetu wana bahati ya uzoefu mkubwa zaidi kwa sababu wana mabwawa mengi ya kuzalisha umeme, maziwa mengi ya kuzalisha umeme, na kwa sasa hivi ndio ambao wanatekeleza mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji barani Afrika ambao utazalisha zaidi ya megawati 6,000. Nini ambacho nadhani timu ya Ethiopia ilipokuja iliweza kuwaimarisha nyie katika kuwapa moyo, lakini pia kuwapa dondoo mbili tatu katika utekelezaji wa mradi huu?
Wale wametupa uzoefu mkubwa sana, sababu tumefanya nao usanifu wa mwanzo. Timu yetu ilifanya nao hapa, tukafanya nao kule kwao, lakini pia tukapata nafasi ya kuangalia kile kinachofanyika kule site kwao. Huo uzoefu tumepata mkubwa, na kama unavyoona tuko wenyewe tunasimamia na haijaharibika jambo, tunaenda vizuri.
Sawa kabisa. Yawezekana watazamaji ambapo wanatuona hapa katika screen wakaona namna mashine ambavyo zinafanya kazi, namna ambavyo wafanyakazi wanafanya kama mchwa. Hebu waeleze hapa kuna wafanyakazi wangapi ambao wanafanya kwenye site hii na wana majukumu gani ya kimsingi, ukianzia na wahandisi, technicians na kadhalika, kuona kwamba kazi hii inatekelezwa kwa wakati, lakini vile vile labda subcontractor hapa ni nani na kwa namna gani ambavyo anawawezesha nyie au anawasaidia nyie kuona kwamba jukumu la kwenda kama inavyotakiwa.
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona hapa yako mambo mengi. Tunajenga bwawa hili kwa upande wa katikati kuunganisha kuta kati ya upande huu na upande huu na kuinua juu, na kisha lingana hapo tunanyanyua lote kwa pamoja katikati na pembeni na kote huko. Sasa hapa kuna wahandisi ambao kwanza tuna makontrakta. Kontrakta mkubwa kabisa ni JV, joint venture ya Arab Contractors na Swed, lakini anayejenga hapa ambaye subcontracted ni Sinohydro ya China ambayo ina uzoefu mkubwa sana katika kujenga mabwawa na kwa mabwawa ya aina hii, kwa maana ya roller compacted concrete RCC dams, yani mabwawa ambayo yanajengwa kwa zege ambalo na kushindilia na nini kama barabara, kama unavyoona sasa hivi ninavyoendelea hapa. Naona marora, naona maburdoza, naona marora yanatembea juu ya zege ambalo halijakauka, lakini natembea. Hii zege ni kama kavu, lakini sio kavu, ndio kazi yake. Nakwenda haraka kwa kutumia zege kama hili na tutakwenda. Sasa kwa upande wa mainjinia, sasa mainjinia wapo wengi wengi. Kuna mainjinia ambao wanaongoza ambao ni wa Kichina, kuna mainjinia wa Kiarabu, lakini wazalendo wapo ambao wamepewa Training kidogo na hawa na wanaendelea kufanya kazi pamoja na hawa kwa kusimamia, na hii ni hazina kwa upande wa Tanzania. Sisi ambao ni wasimamizi wote ni wazalendo, kwa hiyo bado kuna kitu kinaongezeka. Hawa ambao wamekuwa kwa hawa jamaa na tunalazimisha kwamba wawepo pale, nao kuna kitu watatoka nacho bila safari kwa taifa letu kukitumia. Sasa nikisema faida ya huu mradi haishii kwenye umeme tu, kupata umeme baada ya umeme mradi kuisha, lakini utaalamu tutakuwa tunao wa kufanya kazi zetu nyingine, lakini tunaweza pia tuka export, tunaenda kufanya kazi nje na kuleta kipato kwa taifa. Nikiweza kupa mfano wa kinachoendelea hapa. Hapa tuna wafanyakazi kama 300 hivi wanafanya kazi mbalimbali, kibarua, usimamizi, upimaji, kuendesha mitambo na kadhalika. Lakini magari yanaleta zege ambayo inakwenda na kwa pamoja bila kusimama yako zaidi ya 30 yanaleta zege tu hapa. Bulldozer unaona ziko tatu kwenye eneo kama hili na kufanya kazi. Kwa hiyo hapa nia ni kwamba tunataka tupande kwa haraka tufike level ambayo tunaweza kuanza vitu vingine, na hii itatusaidia kutimiza malengo yetu.
Asante sana Mhandisi Kamugenyi Ruteganya kwa maelezo safi kabisa. Mtazamaji wa TBC1, ninaamini umemfuatilia vyema kabisa Mhandisi Ruteganya Kamugenyi kwa namna ambavyo anakupa maelezo sahihi kabisa juu ya nini ambacho kinafanyika hapa. Amekwambia kwa mfano teknolojia ambayo inatumika hapa ni roller compacted, kwa maana kwamba zege linakuwa bado ni bichi, lakini mashine inatembea juu yake kusha kwamba inashindiliwa kupita maelezo. Yote hiyo ni kwa kuzingatia kwamba maji ambayo yatakuja hapa yatakuwa na msukumo mkubwa sana, kwa sababu mto utakuwa una nguvu yake ya kusukuma maji yale yale. Kwa hiyo inahitaji ukuta ambao ni uhakika, lakini kubwa zaidi amekwambia kitako cha ukuta wenyewe ni mita zaidi ya 100. Chukulia urefu wa uwanja wa mpira wa miguu ndio kitako cha ukuta huu. Unaweza ukapata picha ni kwa namna gani. Kwa hakika kazi inayofanyika hapa ni kubwa sana. Mtazamaji wa TBC1, kama umejiunga na sisi mara hii, basi unafuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la ujenzi wa ukuta wa Ziwa Nyerere katika eneo la Mto Rufiji, mahala ambapo ndipo panakutanika mipaka ya mikoa miwili, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Mara mradi utakapoanza kazi utakuwa na sehemu ambayo huko mkoa wa Pwani na kuna sehemu ambayo itakuwa ni mkoa wa Morogoro. Mhandisi Kamugenyi, tuendelee na mahojiano. Kuna eneo moja nataka uwape taarifa watazamaji. Katika kufuatilia ujenzi wa ziwa hili hususan ukuta, nimeambiwa kwamba kama wataalamu mmebuni namna ya miundombinu kwa ajili ya kuzuia maji kutoroka. Manake mara mkiweka ukuta maji yataanza kujaa, lakini anaweza kaza kutoroka kwenda kusikotarajiwa na tusipate lile lengo la kuyahifadhi. Sasa hiyo miundombinu ni ya namna gani na ina kazi gani na iko mingapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kusema kweli, kwenye eneo kubwa kama hili la Ziwa Nyerere ambalo tunataka tulibadilishe, ni kubwa sana kiasi kwamba ardhi huwa hailingani. Ukishainua sehemu moja ikawa juu sana na ukajaza maji, kuna sehemu ambazo inaelekea kwenye kingo kingo kuwa chini ya level au kina cha maji ambacho kinaweza kikapatikana hapo, na sehemu hiyo naita sado kwa Kiingereza ni kama okay, ni sado, naitwa sado. Na sasa kuna sehemu nne ambazo ziko chini kiasi kwamba ukijaza hapa maji yatatoroka nje ya bwana. Sisi bwawa hili limetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi maji na kuyatumia tunapotaka na tunavyotaka. Sasa kuna sehemu nne tumeweka kuta tena nyingine ndogo za kuzuia maji yasitoroke kutoka kwenye hii bwawa letu kubwa. Na moja ya saddle dam ambayo itakuwa ni ya zege kama hili hili itakuwa pia inatumika kama sehemu ya kutoa kuachia maji yanapokuwa yakuwa mengi sana, emergency spillway. Maji yakiwa mengi sana, basi unaweza kayachia akapita kwenye hiyo kabla hujaanza hata kufungua huku kwingine. Lakini mengine yote ni kwa ajili ya kuzuia tu maji yasoroke, na hayo ni naita ni ya udongo, ni mabwawa, ni makuta ya udongo kama jenga barabara tu, lakini yeye ni makubwa na marefu zaidi mpaka kina cha mita 20 amefika mengine. Kwa hiyo ndio kazi hayo.
Vyema kabisa. Umesema kwamba mtatengeneza saddle dam nne.
Sadamu nne ziko nne.
Ziko nne. Zitakuwa na urefu wa namna gani? Unaweza kupata data za urefu wake, labda moja urefu kiasi hiki namna gani?
Ninazo.
Hii ya zege ya kwanza ambayo itatumika kama spillway itakuwa na urefu wa kilomita kama 1.7 hivi urefu hivi, na kina ni kama mita 20 hivi. Lakini kuna nyingine inayofuata ambayo ni za udongo, ya kwanza ambayo ndefu sana na kilomita 8, lakini kina chake ni kama mita 22 hivi. Inayofuata ni mita 5 na inayofuata nyingine kama kilomita 5, kilomita 5, hizo ni kilomita, na nyingine ni kilomita karibu 3 hivi. Vina vyake vinatofautiana. Hii ya mwisho haizidi mita 7.
Kwa hiyo unaposema hii ya kilomita 8 pale mnaweka ukuta wa zege kabisa?
Hapana, ni ukuta wa udongo, ni ukuta wa udongo, embankment dam. Hii ya zege ni namba 1 ambayo ni ya kilomita 1.7.
Kwa hiyo pale kwa mfano mtainua udongo tu kwa kutumia mashine Tuta.
Tuta.
Vema sana, vema sana. Sasa tuangalie, huu ni mradi ambao unatekelezwa kwa fedha za ndani, lakini umesema kwamba umeshiriki katika miradi kadhaa hapa ikiwepo New Pangani Falls, lakini vivyo umeshiriki katika Kihansi Hydro, Kikagati katika nchi ya Uganda, katika mto wa Kagera, lakini upande wa Uganda. Nataka uwape picha watazamaji wetu, ukilinganisha na hiyo miradi mingine, utofauti wake na huu mradi ukoje katika usimamizi, katika teknolojia, katika mahitaji ya mradi kwa ujumla. Upekee wa mradi huu ukoje ukilinganisha na miradi kama ya Kihansi, miradi kama ya Mtera, miradi kama ya Kikagati, lakini pia miradi kama ya Rusumo?
Asante ndugu mtangazaji, kila mradi una sifa zake. Huu sifa zake ni zaidi kwa sababu ya ukubwa, ni kubwa sana ilinganishwa na hivi vyote hivyo, ni cha mtoto. Ukuta wake ni mrefu zaidi kuliko zote. Huu ni 131, Mtera Dam ni 45 na ujazo wake 3600 ujazo wake. Hapa ni cubic mita.
Cubic mita za maji.
Hapa ni bilioni 32, 33.2, havilinganishwi na ule urefu. Ile concrete, ile Mtera concrete yake ni structural dam, yani una zege na nondo na kila kitu, ni buttress dam, ni kadogo tu, lakini kwa Tanzania ni kubwa kuliko zote. Ukienda kwenye upande wa Pangani ni kadogo zaidi, ni kabwawa na kana powerhouse ambayo iko chini ya ardhi na miundombinu mingine ni midogo kulinganisha na hapa kwa kweli. Ukienda kwenye Rusumo na yenyewe si kubwa kiasi hiyo, ni damu na kataneli kadogo pale kama mita 800 pale, na unajenga powerhouse pale na substation pale juu, hailinganishi pia. Na kaziwa kake ni kadogo, sio kaziwa, ni kabwawa, ni kadogo. Ukienda
Kwa hiyo pale sasa ndio na haki ya kusema haka ni kabwawa.
Hii ni libwawa, kale ni kabwawa, kabwawa kale. Ukienda Kikagati ni ndogo sana, megawati 16 tu, ni kabwawa pia kadogo tu, na hakana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii ni kubwa ya zote na sio ya kawaida, ni pekee ambayo inatumia roller compacted concrete, ni pekee, hamna nyingine.
Asante sana Mhandisi Kamugenyi Rutaganya. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo teknolojia kubwa inatumika hapa. Hapa Mhandisi Kamugenyi amekueleza kwa namna gani ambavyo mradi huu ni tofauti sana na mradi ambao unatekelezwa Rusumo katika mto Kagera, ni tofauti sana na mradi wa New Pangani Falls, lakini vivyo Mtera Dam pamoja na Kihansi. Tunakwenda breki ambapo tutapata maelezo mafupi ya kitaalamu, alafu tutakwenda katika ngo ya pili na ya mwisho. Usiondoke. Historia inaonyesha hakuna nchi duniani ambayo ilipiga maendeleo makubwa ya kiuchumi na hata kisayansi bila ya kuwa na nishati au chanzo cha umeme wa uhakika. Kwa maana hiyo, huwezi ukawa unafanya mipango ya maendeleo ya taifa bila ya kuwa na mipango ya kuzalisha umeme wa uhakika kwa muda huo, lakini pia kwa matumizi ya siku za usoni. Na hii ndiyo sababu aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa miaka ya 70 mwanzoni alifikia maamuzi kupitia kikao cha baraza la mawaziri kuona kwamba Tanzania itekeleze mradi kabambe wa kufua umeme katika mto Rufiji. Zingatia kwamba historia ya nchi inaonyesha kwamba tulipopata uhuru mwaka 1961 hatukuwa na chanzo cha uhakika cha umeme, lakini pia nchi hii haikuwa na misingi kabisa ya sekta ya viwanda. Hii ni kwa sababu aliyekuwa akitawala nchi kama koloni ambayo ni nchi ya Uingereza, Tanganyika haikuwa koloni lake, bali yale alikabidhiwa kama dalali wa kuisaidia Tanganyika kuelekea kupata uhuru. Na kwa maana hiyo, akiwa dalali hakuwa na sababu ya kupoteza rasilimali wala muda kuiendeleza Tanganyika. Badala yake alitumia rasilimali za Tanganyika kuendeleza makoloni yake katika nchi ya Uganda pamoja na Kenya ya leo. Tulipopata uhuru mwaka 61 hatukuwa kabisa na msingi wote wa kiwanda wala msingi wote wa nishati ya uhakika. Kwa maana hiyo, mwanzoni mara baada ya uhuru, serikali ya awamu ya kwanza ikaplani kujenga miradi ya mwanzo ukiwepo mradi wa kufua umeme katika mto Kilombero eneo la Kidatu, lakini vile vile pakafanyika katika eneo la mto Pangani. Mtazamaji, ukiangalia nyuma yangu hapa ni ujenzi mkubwa sana unaoendelea katika eneo la kujenga ukuta wa Ziwa Nyerere. Mradi huu ambao unatekelezwa miaka hii ambayo unaangalia kipindi hiki ni ubunifu wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuona kwamba Tanzania inapata chanzo kikubwa cha umeme. Miaka ile ya 70 wakati serikali ya awamu ya kwanza inapanga kufanya mradi huu, mahitaji ya umeme ya nchi yalikuwa hayazidi takriban megawati 100. Lakini vile vile mapato na uchumi wa Tanzania ulikuwa ni mdogo kuweza kumudu kugharamia mradi kama huu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya kwanza iliweza kuongea na mashirika ya fedha ya dunia pamoja na wafadhili. Na wafadhili wote kama kawaida yao walimwambia Mwalimu Nyerere kwamba huwezi ukatekeleza mradi huu ambao unaenda kuzalisha megawati zaidi ya 2000 wakati mahitaji yako wewe ni megawati 100. Kwa hiyo walimshauri vinginevyo, na ndipo ikatekelezwa miradi ya Pangani pamoja na miradi ya Kidatu. Lakini ukweli ni kwamba mradi huu ndio ambao ulikuwa unaleta ukombozi wa nishati ya uhakika ya umeme, lakini yenye gharama nafuu kwa serikali ya Tanzania. Ikaingia serikali ya awamu ya pili chini ya Mzee Ali Hassan Mwinyi maarufu kama Mzee Ruksa. Mzee Ruksa aliweza kutekeleza mradi pamoja na Wakihansi na Wamtera katika kuona kwamba nchi yetu inapata umeme wa kutosha, na baadaye ikaingia awamu ya tatu chini ya Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa na awamu ya nne chini ya Dr. Jakaya Kikwete. Awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ndipo ilipofanya maamuzi magumu ya kuona kwamba ni muda sasa umefika mradi wa mto Rufiji uweze kutekelezwa. Na moja kwa moja hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kutengeneza timu ya wataalamu 12 ambao waliongozwa na aliye katibu mkuu wa sasa wa Wizara ya Nishati Mhandisi Leonard Masanja, ambaye taaluma yake ya uhandisi wa kuzalisha umeme wa maji amepata katika nchi za Nordic, nchi ambazo ndizo zinaongoza duniani kwa kuwa na umeme mwingi ambao unazalishwa kwa nguvu za maji. Leonard Masanja aliweza kuongoza timu ya wataalamu 12 akiwemo mhandisi Luteganya Kamugenyi ambaye ninaye katika kipindi hiki, kuweza kuangalia michoro ambayo ilichorwa miaka ya 70 na kampuni ya Kinorway na kuweza kuitayarisha upya kuona kwamba ikidhi mahitaji ya sasa. Lakini kana kwamba haitoshi, bado kama wataalamu walishauri waweze kukutana na wataalamu wengine wenye uzoefu ili kupeana maarifa, na serikali ya awamu ya tano iliruhusu na wakaweza kwenda Ethiopia, na Ethiopia wakaja hapa wataalamu wa Kiethiopia. Kwa hakika nchi ile wako mbali sana katika kutekeleza miradi ya umeme wa maji, kwa sababu Ethiopia ni tajiri wa umeme wa maji, hasa kutokana na kuwa chanzo cha mto wa Naili ambao ni wa bluu, na mpaka sasa ndio nchi pekee katika Afrika inayotekeleza mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji ambao utazalisha megawati 6,000. Maamuzi ya kutekeleza mradi huu hayakuwa na lengo jingine zaidi ya kuona kwamba kwanza Tanzania inapata chanzo cha umeme wa uhakika ambao haukatiki wala ambao hauleti shida aina yoyote unapoanza kutumika. Lakini pili, liliangaliwa swala la gharama. Kuna vyanzo vingine vya kufua umeme, kwa mfano kwa kutumia gesi, kwa kutumia makaa ya mawe, kwa kutumia upepo. Lakini katika vyanzo vyote vya kufua umeme, umeme ambao unazalishwa kwa gharama za maji ndio umeme ambao ni wa gharama ya chini kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja ikaamuliwa kwamba mradi huu uweze kutekelezwa. Nini sasa ilikuwa makusudi hasa na dhima ya kuona kwamba mradi huu unaweza kutekelezwa? Lengo la kwanza ilikuwa ni kuona kwamba tunaweza kutumia rasilimali za ndani katika kuleta mapinduzi ya viwanda, lakini pia mapinduzi ya kimaisha kwa Tanzania. Lakini jambo la pili, kutokana na kutekelezwa kwa mradi huu ulikuwa unakwenda kuweza kusisimua uchumi wa nchi. Unasisimuaje uchumi wa nchi kwa kutumia mradi kama huu? Mradi kama huu unatumia matani maelfu ya simenti. Mradi huu unatumia matani ya elfu ya nondo. Mradi huu Unatumia vitu vingi katika kuona kwamba unaweza kutekelezwa. Vyote hivyo ambavyo vinatumika hapa vinatokana na viwanda vya ndani. Maana yake ni kwamba fedha ambayo serikali imetenga kutekeleza mradi huu, licha ya kuona kwamba mradi unapokamilika tumepata mradi, lakini na fedha iliyotumika kwenye mradi imekwenda kusisimua viwanda vya ndani. Hiyo ndiyo aina ya mbinu ambayo imetumiwa na taifa la China mpaka leo naliona limeweza kushamiri kiviwanda. Wachina katika kuona kwamba wanafanya mapinduzi ya kiviwanda, wameweza kutengeneza viwanda vingi vya kuzalisha malighafi, badala ya kuagiza nje, wanatumia malighafi zao wenyewe kuweza kutengeneza miradi kadhaa ya kiujenzi, lakini pia ya maendeleo. Hiyo ndio mbinu pia ambayo ilitumiwa na serikali ya awamu ya tano na sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nini sasa ambacho tunakwenda kufaidika na mradi huu? La kwanza kabisa ni kwamba mradi huu unakwenda kuzalisha megawati 2115 za gharama ya chini kabisa. Lakini pili, hizi megawati zina uwezo wa kuuzwa nje ya nchi na kuweza kuingia katika nchi chache barani Afrika ambazo zinauza umeme. Licha ya kuona kwamba umeme huu unaleta maendeleo kwa nchi ya Tanzania, lakini pia unakwenda kuwa chanzo cha mapato kwa kuuza nje, kama ambavyo tunauza kahawa, tunauza chai na tunauza vitu vingine nchi za nje. Haya ni mapinduzi makubwa sana ambayo kwa hakika hayawezi kupatikana bila ya kuwa na viongozi wenye maono, viongozi ambao wameamua kujitolea kwa maslahi ya taifa, lakini viongozi ambao kwa hakika ni wazalendo, na si wazalendo tu, uzalendo wao hauwezi kutiliwa shaka. Si wengine bali ni hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa awamu ya sita. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunaingia sasa katika awamu ya tatu na ya mwisho ambapo tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani kwanza kiwango cha maji ambacho kitajaa hapa, lakini management yake. Naposema management ni kwamba yawezekana yakajaa kupita kiasi. Je, yakijaa kupita kiasi bwawa litabomoka, litaathirika? Na je, kuna utaratibu gani wa kuona kwamba maji yanapojaa kupita kiasi yanashughulikiwa namna gani? Lakini pili, yawezekana ukajiuliza, hapa ni ukuta wa Ziwa Nyerere, lakini hayo maji yanazalishaje sasa umeme? Manake unaona tu ukuta unajengwa, maji yanajaa, umeme unapatikana vipi? Hayo maswali yako yote anayajibu hapa mhandisi Luteganya ambaye kwa hakika ni mtaalamu ambaye kabobea katika ujenzi wa mitambo ya kufua umeme kwa njia za maji. Kama nilivyokuambia, ameshiriki zaidi ya miradi 7. Mhandisi Luteganya, watazamaji wana kiu sasa ya kujua nini utaratibu wa maji katika hili ziwa, kwa maana kwamba kwanza yatakuwa na ujazo gani, lakini pili mnategemea kuyajaza kwa muda gani, na je yakijaa mapema kuliko mlivyotarajia na akahatarisha usalama wa bwawa mnafanyaje?
Asante ndugu mtangazaji. Nianze kwa bwawa ambalo limekamilika. Bwawa likiwa limekamilika, management ya maji iko hivi. Bwawa lina milango ya kutolea maji, milango mikubwa ya kutolea maji inaitwa spillway gates, ziko 7. Kama kukihitajika kutoa maji kwa sababu yoyote ile, labda yanayopita kule kwenye kuzalisha umeme ni machache, yanayokuja ni mengi kuliko bwawa inaweza kuhimili, basi haya magate au milango ya kutolea maji itafunguliwa na kutoa maji kuyaacha yaende chini huko baharini na kuepusha majanga yote, na itatolewa yataachiwa kwa taratibu ili yasilete majanga kule chini pia. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuangalia maji yanavyokuja, wingi wake, uhitaji wa kuyatoa, tuyatoe kwa namna gani ili pawe salama. Yote kutakuwa na mpangilio utaainishwa katika majedwali ya kuonyesha jinsi gani tu operate hili bwawa. Lakini sasa kuna mengine ambayo unaweza kukuta kwamba labda kule hatuwezi kuzalisha umeme kwa sababu moja au nyingine, lakini kunahitajika maji kule chini, kunahitajika maji. Sasa unafanyaje? Kuna milango miwili hapo juu, middle level outlet hapo juu unaweza ukaweka pale. Sasa hiyo milango ni ya kufungulia maji kwa ajili ya kuwapa wadau wengine kule chini, kama Kule powerhouse au kwenye jengo la mitambo hakuna uzalishaji na hakuna maji yanayotoka. Hiyo ni wakati bwawa limekwisha. Lakini wakati bwawa linajazwa, ina maana huwezi kuachia maji yaende chini kienyeji, unahitaji kujaza bwawa. Sasa kuna milango hii, mabomba haya wanayoona hayo, 1, 2, 3, 4, 5. Hayo mabomba yanatumika kuachia maji kwenda kwa wadau wengine kule chini, wakati yote yanayobaki tunayahifadhi kwenye bwawa letu mpaka tufikie mahali ambapo tunaweza kuzalisha umeme. Sasa kwenye kuzalisha umeme, bwawa likishafika mahali ambapo unaweza kuzalisha umeme, maji yatakuwa yamejaa kule kwenye intake. Kuna intake kule inaitwa intake. Intake kuna maandaki matatu yanapeleka maji kwenye juma la mitambo, yakienda pale kwa msukumo uliopo yatafika kwenye mashini, ziko 9, nazusha mashini na generator inatoa umeme, alafu maji yenyewe yanaelekea wapi? Yanaelekea kule baharini. Kwa hiyo tuna sehemu ya intake, tuna sehemu ya milango ya kutolea maji, sehemu mbalimbali kwa ajili ya dharura ipo na kwa ajili ya hali ya kawaida ipo. Lakini pia kama kuna dharura kubwa sana katika hali ya kawaida, kuna ile tunasema emergency spillway kule kwenye saddle dams, saddle dam namba 1, na hii itatumika kwa ajili ya kutolea maji, kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuko salama kote huko. Na bwawa letu hili itakuwa na cubic mita au mita za ujazo bilioni 33.2 ujazo wake. Kwa hiyo ni maji mengi sana, huwezi kuyaacha bila kufanya nini? Kuweka namna ya kudhibiti vitu vyote vinavyohusiana na hatari za maji, lakini pia na kuhakikisha kwamba umeyatumia vizuri. Lazima uyatumie vizuri, usiachie ovyo ovyo, wala usifanye nini, usiache yakapotea kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hali iko hivyo, mtangazaji, design yake au sanifu wake umeangalia vitu vyote hivyo, na tunaendelea kuifuatilia mpaka mwisho. Tutatoa mwongozo sasa kwa wale watakuwa kuwa naendesha hili bwawa sasa, jinsi ya kufanya hivi vyote, lakini kwa kujenga tunajenga kulingana na hayo yote. Asante.
Sawa, nimepata hamu ya kukuuliza kitu kidogo, lakini nakiona kama kikubwa. Ukiangalia hapa nyuma yetu unaona haya matofali kama ya zege yamepangwa hapa na mashine zinaendelea kufanya kazi, lakini pia kuna sehemu ambayo tumesimama hapa tukiangalia namna ambavyo kazi inaendelea. Kwanza yale matofali yana kazi gani? Na hapa tuliposimama kwa siku za usoni patakuwa na nini hapa? Kutakuwa na ofisi au kutakuwa na kitu gani ambacho kwa hakika kitakuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu?
Asante mtangazaji. Yale matofali hayo ni sehemu ya njia za kufanya ujenzi wa sehemu ya mbele ya ili bwawa itakavyoonekana. Haya yataondoka. Hii ni kutengeneza ngazi, alafu ngazi ikishatengenezwa utakuja kuweka sasa zege lingine la kutengeneza shape ambayo inatakiwa kwenye hii nani hii.
Kutakuwa na usanifu wa ukuta.
Hii ni kama formwork tu. Kwa wajenzi wanajua formwork kama formwork tu. Kutengeneza ngazi, baadaye utakuja kulijaza kutengeneza shape unayotaka ambayo ni yenye kama viringo viringo mpaka kule juu. Kwa hiyo ndio, lakini hapa tulipo ni sehemu ambayo maji sasa ukiachia kutoka kwenye milango ya kuachia maji yanafika kwenye eneo hili kwa utaratibu. Plunge pool inaitwa plunge pool, uwanja kwa ajili ya maji kufanya nini? Kudondokea kwanza kuyamaliza nguvu yake, alafu baadaye akaingia kwenye mto wa kawaida bila kuwa na athari yoyote. Inaitwa plunge pool. Hapa patatengenezwa, tutakuwa zege hapa, kuta za zege huku na sehemu ya kutokea.
Kwa hiyo hapa tuliposimama ndipo mto utakapoanzia, kwa maana kwamba anadondokea hapa, nguvu inashuka, afu yanaanza kwenda mbele.
Inapobidi kuyaachia. Inapobidi kuyaachia. Maana hutaki kuyaachia ovyo ovyo, lazima apite kuzalisha umeme na abaki kuzalisha umeme.
Okay. Kwa hiyo nasema hapa ni plunge pool, yani mahali ambapo yataangukia sasa.
Yataangukia kutoka kwenye ile milango juu pale, yataangukia hapa, nguvu yake inaisha, alafu yanatoka taratibu kwenda chini.
Nakushukuru sana Mhandisi Kameganya. Mtazamaji wa TBC, unaweza kuona jinsi ambavyo kwa hakika taaluma ya mtu kama imemwenea. Yaani kwenye taaluma mtu ameshiba, anakuelezea vitu kwa ufasaha kabisa. Anakuambia hii ni plunge pool, kwa maana ya kwamba maji yanadondoka hapa yanathibitiwa vizuri sana kama mcheza mpira anavyothibiti mpira anapopewa pasi. Yaani kunakuwa hakuna vurugu, hakuna matatizo. Then akisha Tua hapa yameishiwa nguvu sasa, yanaanza kutambaa taratibu, na huku mbele yetu huku ndiko ambako yataingia kwenye mkondo sasa, mara baada ya kuwa yamezalisha umeme na kuingia katika mto Rufiji na kuenda mpaka Kibiti hadi katika bahari ya Hindi, lakini yakiwa yametupa faida tayari ya kuzalisha umeme. Tunaelekea ukingoni mwa kipindi, Mhandisi Kamugenyi, nataka tuangalie sasa eneo moja muhimu sana. Mradi huu kama tunavyoona unakwenda vizuri na umewathibitishia watazamaji kwamba inapofika Juni 2022 umeme utapatikana. Tuangalie mara baada ya mradi kupatikana, utaalamu ukoje katika kuona kwamba tunasimamia sehemu hii ya ziwa, kipande hiki cha ziwa. Hapa mnapojenga kuna Watanzania gani ambao mnawatayarisha kushika nafasi baada ya wageni wengine ambao wapo hapo kuondoka na kuona kwamba wanasimamia huu mradi uweze kuleta matokeo ambayo ni tarajiwa kwa taifa?
Asante sana ndugu mtangazaji, hili swala ya okay, ni lina wenyewe na mimi naweza kasemea kidogo, maana huu mradi baada ya yote utakuwa chini ya TANESCO ambaye ndiye mwenye mradi wake, ndiye atakayeuendesha na kila kitu. Kwa ufupi niseme TANESCO ina watu wake ndani ya mradi huu, tunafanya nao kazi, wanafanya kazi na makontrakta na wako ndani ya mradi kiasi kwamba tunapomaliza kama hivyo kawaida. Mimi nilikuwa TANESCO kwa miaka mingi. Culture au utamaduni wa TANESCO ni kwamba mradi wowote ambao unafanyika TANESCO watu wake wanakuwepo, wanashirikishwa, wanafanya kazi wenyewe pamoja na wajuzi wengine, na baada ya kila kitu hawahitaji mtu kubaki, wao wanaweza kuendelea na kufanya zote zinazotakiwa katika upande wa kuendesha mitambo. Na kwa bwawa hili hamna tofauti, TANESCO ipo sawa sawa, watachukua mradi na wataendesha mradi huu.
Vema sana. Hapa katika watazamaji wetu tunao wa aina mbalimbali. Wapo vijana, wapo watu wa rika la kati, wako watu wazima, lakini hapa unaweza ukakuta wanaotutazama ni vijana ambao wangependa kuwa wahandisi siku moja. Wanavyokuona huko katika hili vazi ambalo linametameta kuonyesha kwamba usalama wako unathibitishwa, unaonekana uko wapi, na mimi nikiwa na vazi ambalo linaonekana, najiuliza hiki ni kitu gani, na katika mradi wa ujenzi kama huu kuna kazi gani ya kuvaa mavazi kama haya? Lakini unaweza ukawaambia kwamba wakitaka kuwa wahandisi wafanye nini ili kesho na kesho kutwa ndoto zao yawezekana kuwa katika miradi kama hii iweze kutimia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuwa mhandisi lazima uende shule upate nafasi ya kusoma masomo ambayo yanakuwezesha kuingia kwenye fani ya uhandisi na ujitahidi ufanye vizuri. Ukimaliza sasa ni kutafuta nafasi ya kuweza kufanya kazi kwenye watu wanaojenga, watu wanaofanya usanifu miradi kama hii. Kwa mfano sasa hivi tunao vijana wachache sana ambao wako chuo kikuu wamekuja kufanya practical training hapa kwenye mradi, wapo kama watatu hivi, lakini nafasi kama hizi zikitolewa kwa wengi zaidi na wakasoma wakahitimu, watamaliza wakiwa tayari wameshakuwa katika hali ya kunani kufuatilia ndoto zao za kwa nini wahandisi kama sisi, na watakuwa wahandisi wazuri tu. Na pia nyingine ni kuwahusisha katika kujenga ambao tayari wanafanya, wako kwenye fani ambao ni kuambia wapo tayari, tunafanya nao kazi, contractor wanafanya nao kazi, hao wanajengwa kwa wahandisi ambao watatufanyia kazi wenyewe bila kutegemea watu wengine wa nje.
Sawa kabisa, kwa sababu kama ni vijana wanatazama hapa, wewe wanakuona ni role model wao, wakikuangalia wanakuona umevaa helmet hiyo ya usalama, lakini pia namna ambavyo unatema madini ya miradi ambayo umeweza kuisimamia siku za nyuma. Waambie, wape mfano wao kwamba wewe ulipofanya mtihani wa form 4 ulienda kusoma kwa masomo gani katika kidato cha 5 na cha 6, na baada ya hapo ukaenda chuo kikuu, lakini msingi mkubwa ambao ulikupeleka form 5 na 6 ili sasa uweze kwenda chuo kikuu ilikuwa ni masomo gani, na kwa nini watilie mkazo kwenye masomo hayo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli katika upande wa mpaka kidato cha nne nilikuwa upande wa sayansi. Sayansi nilifanya hesabu, fizikia, kemia na vitu vingine vya sayansi ndio vinavyofanya mtu awe na sifa ya kwenda kwenye kombi ambazo zinakupeleka kwenye engineering. Mimi nilifanya baada ya hapo PCM, yani physics, hesabu na kemia, na hiyo ikanipa sifa ya kwenda chuo kikuu baada ya kushinda. Na hapo kwenye engineering mimi nikachagua niende wapi, nikachagua kwenda civil engineering. Kwa hiyo ndio mwelekeo huo.
Sawa kabisa mhandisi Ruteganya. Mtazamaji, kama ni kijana unamwona mhandisi hapa Kamugenyi Ruteganya kuwa ni role model wako, unataka na wewe kesho na kesho kutwa kuwa mhandisi ama wa ujenzi ama wa umeme au mhandisi mitambo kwa maana ya mechanical engineer, basi anasema lazima usome masomo ya sayansi. Yeye anasema form 6, form 5, baada ya kumaliza form 4, form 5 alikwenda kusoma combination ya PCM kwa maana ya physics, kemia pamoja na hesabu, na form 6 alipofaulu basi akasema aende kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam akisomea uhandisi majenzi. Lakini uhandisi huu uko aina mbalimbali kama nilivyokueleza, kuna uhandisi ujenzi, lakini kuna uhandisi mitambo, kuna uhandisi umeme, kuna uhandisi wa mazingira, kuna uhandisi wa maji. Ni maeneo takriban 20 hata zaidi ya uhandisi, lakini anasema msingi wake mkubwa ni sayansi. Kwa hiyo mtazamaji, na hasa wewe kijana ambaye unamwona hapa mhandisi Ruteganya kama role model, basi unatakiwa upambane na masomo ya sayansi, uende kwenye combination ambazo sisi enzi zetu lita combination ambazo ni mawe. Sasa uko tayari kupambana na combination ambazo ni mawe? Basi kama unataka uhandisi lazima upambane na combination ambazo ni mawe. Na mhandisi Ruteganya hapa anacheka. Hizi mlikuwa mwiti combination za mawe kweli hizi?
Hapana. Hapana.
Sawa sawa. Mhandisi, tunafika sasa mwisho wa kipindi chetu. Nini ambacho ungetaka kuwaachia watazamaji juu ya maendeleo ya ujenzi wa tuta sasa ambalo linakwenda kutengeneza Ziwa Nyerere?
Watazamie mafanikio katika kukamilisha hili bwawa, lakini baada ya kukamilisha hili bwawa wategemee kupata mafanikio katika yale malengo ya kuwa na bwawa hili, kuwa na umeme ambao ni wa bei nafuu, lakini umeme ambao utawafanya sasa kila mtu katika eneo lake kuutumia katika kujiletea maendeleo.
Asante sana Mhandisi Kamugenyi Ruteganya ambaye wewe ni msimamizi wa eneo la ujenzi wa tuta la Ziwa Nyerere, kwa Kiingereza tunaita consultant engineer, yani engineer ambaye ni msimamizi, engineer ambaye ni mshauri. Nakushukuru sana kwa kuwa na sisi katika kipindi cha leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu tena.
Asante sana mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunafika ukingoni mwa kipindi cha leo. Kwa hakika nachotaka kuambia kwamba hapa panafanyika mapinduzi makubwa kabisa, kwanza ya sekta ya ujenzi, lakini pili sekta ya uhandisi, na tatu katika sekta ya kuzalisha umeme. Yawezekana unaposhuhudia kipindi hiki unaambiwa kwamba serikali ya Tanzania awamu ya sita inatekeleza mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Yawezekana ukawa huna picha nzuri ya mradi huu. Yawezekana ukawa unaona kwamba labda tu ni mradi mmoja unaitwa Julius Nyerere Hydro Power Project. Kwanza nikwambie sifa ya mradi huu kidunia, sio kwa Tanzania, kimataifa unaitwa mega project, kwa maana kwamba ni mradi mkubwa, ni mradi mkubwa, ni mradi mkubwa. Na kidunia, ili mradi uweze kufikia kuitwa mega project na duniani usomeke kwamba ni mega project, lazima ugharimu sio chini ya dola bilioni 1. Mradi huu unagharimu dola bilioni 2.9. Kwa nchi ambazo zinaendelea, kwa nchi zetu ambazo ziko dunia ya tatu, ni ngumu sana kuweza kutekeleza mradi kama huu, lakini Watanzania kwa uzalendo ambao uliwekwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumeweza kutekeleza mradi huu chini ya maono makuu kabisa ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini maono ya mbali zaidi na maono ambayo ni ya uhakika ya rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Napomaliza kipindi hiki, nataka nikupe taarifa nzuri sana uweze kuelewa mradi huu kwa mapana na marefu yake. Mradi huu unatekelezwa ukiwa na vipengele 9. Ingekuwa kwamba mradi huu unaweza kugawanywa, basi hapa kungekuwa na miradi 9 ambayo inatekelezwa mbali mbali na wataalamu wengine na fedha nyingine, lakini mradi huu ili uweze kwenda unakwenda pamoja, lakini una vipengele 9, miradi ambayo inajitegemea kabisa. Kwa pamoja ndio unapata mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Sehemu ya kwanza ya mradi huu kabisa ni hapa katika eneo la main dam, kwa maana kwamba ukuta sasa wa kuweza kutengeneza Ziwa Nyerere ambalo linakwenda kutunza mita za ujazo zaidi ya bilioni 33, zaidi ya bilioni 33 ni maji mengi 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 sana. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo kutengeneza tu miundombinu ya kuweza kuhifadhi hayo maji ni mradi tosha kabisa. Lakini mradi wa pili ni jengo la kuhifadhi mitambo, mahala ambapo ndipo patakaa mitambo 9 Kila mmoja ukiwa na uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 235. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ambayo inaitwa switchyard au kituo cha kuunganisha na kusafirisha umeme. Umeme ukishazalishwa katika eneo la jengo la mitambo na mitambo ya kufua umeme unapelekwa kwenye switchyard ili sasa kuruhusu uende katika gridi ya taifa au usiende kutokana na mahitaji ya taifa letu. Lakini mradi wa nne ni ujenzi wa njia kuu mbili za kusafirisha umeme. Moja itatoka hapa katika eneo la mradi kwenda mpaka Chalinze, na ikifika Chalinze pale inagawanyika, moja inakwenda Dodoma na nyingine inakwenda Dar es Salaam. Lakini njia ya pili itatoka hapa mpaka Kibiti inakwenda mpaka Dar es Salaam kwa maana ya Kinyerezi. Kwa hiyo huo pia ni mradi ambao tunaita ni wa kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400. Hii ni njia mpya kabisa na ni teknolojia ya juu. Lakini sehemu nyingine ya mradi ni sehemu ya water intake. Maji yatakapochukuliwa na kuweza kuingia sasa katika sehemu ya kuzalisha mitambo. Vile vile kutakuwa na daraja ambalo ndio itatumika mitambo kubebwa kutoka katika stesheni ya Tazara ya Vuga na kwenda upande wa pili wa mto ili iweze kuingizwa katika sehemu ya mitambo. Lakini daraja hilo pia linaunganisha mikoa ya Morogoro na Pwani. Zamani ilikuwa haiunganishwi, ukitaka kutoka Morogoro kwenda Mtwara inabidi upitie Dar es Salaam. Sehemu nyingine ni miradi ya mabwawa madogo madogo kwa ambayo tumesema saddle dams kwa ajili ya kuweza kukinga maji yasitoroke. Eneo jingine hapa katika eneo la mradi panakwenda kujengwa mji mkubwa kabisa ambao kitaaluma au katika utaratibu wa nchi yetu unaweza kukuta unakuwa ni halmashauri kabisa ambayo inajitegemea na inakuwa na mkurugenzi mtendaji wake, kwa sababu kutakuwa na watu wengi, kutakuwa na shule, kutakuwa na hospitali, kutakuwa na barabara. Lakini sehemu nyingine muhimu kabisa ambayo ya kutekeleza mradi huu ni barabara za eneo hili la kijiji au mji mpya ambao unazalishwa kutokana na mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale kwa niaba ya timu ambayo inatayarisha kipindi cha Tanzania Mpya, mojawapo ya watu muhimu katika kipindi hiki akiwa ni msanifu wa kipindi Noeli Lema. Kwa sasa nasema bye bye.